So tuliona ni muhimu kuwa na mazungumzo, majadiliano na wanahabari ili kuhakikisha kuwa wameweza kuimprove their skills, kuenhance their skills, sana sana kwa sekta ya wanahabari ambayo inaitwa investigative journalism, kuhakikisha kuwa wanaweza kufanya reports, stories kuhusu ufisadi, kuhusu matumizi ya pesa za umma, kuhakikisha kuwa wanaangazia masuala ambayo yanatendeka katika jamii na kufanya stories ili tuweze kujua nini inaendelea katika kaunti mbalimbali, lakini pia ili tuweze kama wana NGO ama members of the civil society kuhakikisha kuwa tunaweza kufanya advocacy around some of the issues that wanahabari wana expose.
We have a great constitution. And I think someone has said is what especially our leadership lacks is constitutionalism, right? Why is it that it's so hard for people to just do the right thing as per the laws that we all agreed upon and voted for, right, in our referendum? That's what we need to do. Let's start there. Everything else then will follow. We can't have all of the answers today, but at least one of the answers we've had since August the 27th, 2010. Patience is important, right? Remember, you're not going to break that many news stories in your lifetime as a journalist, right? So why not be patient? Why not really spend that time, dig into the story, find something that will have value today, tomorrow, and the day after, right? Your time is better spent in doing that. Your time is better spent in doing the research behind the fact, so that not only do you have an understanding of what it is, what is in front of you, but also how it impacts other societies. We shouldn't be afraid of artificial intelligence. I think that we should look at it as a tool in the same way this camera revolutionized how we consume media, how we consume video. Definitely AI is going to make things a lot more efficient. It's going to help with time, the time spent doing journalism. But there will be some job losses. There will be places in which AI really does wipe away industries continuously. And journalism has always been at that nexus between new technology and disruption. And I think we're in that phase again, first with the advent of the digital age, now with the advent of the artificial intelligence age, we really are at that nexus. So what we need to do is to consider how can we best use this tool to serve our profession, but also to serve our audiences, the people who depend on us for information.
Tatizo sana sana haswa imekuwa ni uwezo ama imekuwa shida ya kupata habari inayohitajika kwa mwandishi wa habari kumpatia mwananchi taarifa nzuri na kumweleza nini na nini inaendelea kwa kina ili aweze kuelewa nini, aweze kuelewa. Hii inatokana na tabia ya baadhi ya niwaite wafanyikazi wa umma na viongozi kuficha habari. Mafunzo kama haya ambayo tumepitia hii leo inapatia wale ambao hata pia wanaingia katika taaluma hii maarifa na kuwafungua macho kwamba ni vipi unaweza kuzunguka na upate habari kama hii ambayo huwa inafichwa.